Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Ukipoteza dhidi ya Yanga kwa kufunga bao 2-0, goli zote zikipatikana kipindi cha kwanza.
Ni kweli tumefungwa goli 2-0 na magoli yote yamepatikana kipindi cha kwanza. Nadhani wamepata nafasi kipindi cha kwanza wameweza kuzitumia, sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ndio mpira. Nadhani kipindi cha pili tumekwenda tumerekebisha vijana, wamekuja kupambana, lakini hatukutengeneza nafasi za kutosha.
Oya, wewe mwenye logo la CFM shusha kidogo basi.
Lakini hata hivyo niseme tu nashukuru kuwa wamekuja kufuata maelekezo kipindi cha pili, lakini tuseme tu mpira ni matokeo ambayo yametukuta, kwa hiyo tuyakubali. Kwa leo tumepoteza, tujiandae na mchezo ujao. Niwapongeze vijana wangu na wapongeze Yanga kwa mchezo huo mzuri, wameshinda.
Nini kilipelekea pengine mapema vijana hawakushika maelekezo yako mazuri kabla ya kuanza kwa mchezo?
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo wamefanya makosa, wametuhukumu na wao wamefanya makosa, tumeshindwa kuwahukumu. Kwa hivyo ni time ya mchezo, na mchezo wakati mwingine utabadilika, utakuwa JKT, kwa mchezo mwingine utabadilika, utakuwa Yanga. Kwa hivyo Yanga wamekuja kutumia nafasi ambazo wamezipata, sisi tumezikosa. Ndio kubwa ambalo limetusibu kwa siku ya leo.
Safu yako kama ilikosa maelewano mazuri na kipindi wakaonekana kama wamepanic na kitu ambacho kimeweza kuwanyima utulivu na hasa kipindi cha pili.
Wa radio
Mimi niseme labda kipindi cha kwanza, sababu ndio tuliruhusu kufunga goli, lakini kipindi cha pili wametulia, nadhani hakuna kupanic.
Ndio.
Kipindi cha kwanza wamefanya makosa ambayo ya kibinadamu, mpira umedunda, umeweza wenzetu kuwakuta ule yuko free, kaweza kufunga goli, na goli la kwanza vile vile yuko free header akapiga. Kwa hivyo ni makosa ya mtu mmoja mmoja, kwa hivyo huwezi ukasema ni timu nzima. Makosa ambayo yanaweza kufanywa kazi, tunaenda kuwafanyia kazi, tuone mechi ijayo tunafanya vizuri.
Kocha, matokeo haya yanakuweka katika hali gani kuelekea mchezo ujao?
Ligi sasa inaelekea ukingoni.
Tunakwenda kujipanga. Nadhani tunafahamu hilo kuwa tuko katika wakati mgumu, na huu ni changamoto katika mpira, ni upepo ambao sasa umetukumba JKT Tanzania. Kwa hivyo tunakwenda kupambana, tuone timu tunaiweka katika nafasi nzuri, na Mwenyezi Mungu inshallah atusaidia. Timu yetu JKT itabakia katika ligi, sina wasiwasi na wala.
Tunaelekea.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.